Na mtazamaji, tunaendelea na mada muhimu sana ya hali ya barabara nchini, changamoto zilizopo za ujenzi wa barabara, na kwa hivi sasa niruhusu nielekee Maralal ili Boniface Barasa tuambie kuhusiana na barabara za mji wa Maralal zikoje.
Ni matingatinga ya ujenzi wa barabara yamo mbioni kufanikisha ukarabati na utundikaji wa lami wa barabara za mji wa Maralal, wahudumu wa bodaboda wakikiri kutatizwa na ubovu wa barabara hizo awali.
Tauni yetu itakuwa na manufaa na itakuwa na biashara mzuri, maana tumekaa kwa muda mrefu bila kupata barabara mzuri, na hii barabara ni barabara ya highway ambaye hata ile maendeleo yote inatoka nje, inastahili kuwa na barabara mzuri. Hata magari wakipita barabara wanaona hata madereva wanafurahia sana.
Tumeishi tukihangaika juu ya barabara. Barabara naona iko sawa, imejengwa mzuri. Ile kitu ningeomba tu kama mwana bodaboda, tujaribu kusupport viongozi wetu kulingana na kazi yenye wanafanya. Tumehangaika hapa iko inapitika hapa, tulikuwa tunakwama hapa, mara pikipiki sijui pancha, matope. Nimeona kama wamefanya kazi mzuri, hii barabara iko sawa.
Wahudumu wa bodaboda mjini Maralal wanapokiri kutatizwa na ubovu wa barabara hizo hapo awali, wamekaribisha hatua hiyo kama itakayoondolea gharama hali ya uharibifu wa pikipiki zao inayotokana na ubovu wa barabara hizo na kutaja hatua hiyo kuwapa afueni.
Itakuwa mzuri kwa sababu sasa kama ni mzigo unabebea customer inafika mzuri. Kama ni customer unabeba hana wasiwasi yoyote. Juu hakuna hiyo matope, hakuna hiyo mashimo. Hii lami iko sawa.
But now we are having these roads as a major development in our county. So what I would like to appreciate the government and the governor of this county and the leading team and the entire national government for bringing this initiative close to us, because you know these roads will link us to other big towns, and this one will lead to even bring security, bring business.
The roads within the municipality, within the Maralal municipality CBD, and in future we're also going to the estates of Maralal municipality.
Waziri wa Ardhi na Mipangilio ya Miji katika kaunti ya Samburu, England Losenge, ametaja hatua hiyo ya uboreshaji wa barabara za mji wa Maralal kama itakayowavutia wawekezaji zaidi kwenye mji wa Maralal.
We have now done about almost 5 kilometers of standard tarmac within Maralal municipality. Being our county headquarters, we need to attract as many investors as possible. So that is one of the reasons we are doing road network improvement within Maralal municipality. Number two, we're also doing a lot of solar street light to enhance business hours.
Ujenzi huo wa barabara umefanikishwa kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti ya Samburu na halmashauri ya ujenzi wa barabara za mijini KURA ili kuboresha mji wa Maralal. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.
Naam, shukran sana Rashid. Bila shaka tunakuja moja kwa moja kutoka eneo la Rombo, hapa ni Kajiado Kusini, na itakumbuka kwamba tarehe 28 mwezi wa pili Rais William Ruto alikuwa katika eneo hili, hususan mji wa Njukini kwenye kaunti jirani ya Taita Taveta, ambapo aliweza kuzindua barabara hii kutoka maeneo yale ya Taveta hadi kule Ilasit kwenye kaunti ya Kajiado. Na hadi sasa shughuli ni chache mno, ikizingatiwa kwamba rais aliahidi kwamba kuanzia mwezi Machi mwanakandarasi angekuwa amefika hapa na kuweza kuanza shughuli. Na leo nimefika hapa Rombo kuweza kuzungumza na wakazi, labda watueleze shughuli zile zimefika wapi na ni labda kipi kinaendelea katika barabara hii, kwa sababu kulikuwa na malalamishi chungu nzima ya miaka mingi tu, hususan kutoka kwa wakulima ambao wanasema shughuli zao za kufikisha mazao sokoni na maswala kama yale yalikuwa yanaathirika sana. Na sasa tutazungumza na wakazi wa hapa tuweze kuwasikia labda wanasemaje kuhusiana na swala na ujenzi wa barabara hii. Labda tutaanza na wewe, karibia tu hapa, alafu tutaanza kwa jina lako, kisha tueleze Rais alikuwa hapa akazindua barabara kutoka Taveta kuja Kajiado. Je, imefikia wapi ujenzi wake na nini inaendelea?
Hii mambo ya hii barabara kweli imetupa changamoto sana, kwa sababu walikuja na akazindua barabara, lakini mpaka sasa hatujaona kile inaendelea kwa hii barabara, isipokuwa kuna vile tuliona magari zinakangua barabara, lakini kweli tukiangalia kweli hiyo si ujenzi ya barabara. Kweli inatuogopesha sana kwamba hii barabara sijui kama kweli tunatengenezewa. Na kwa section ya bodaboda, kweli sisi kama bodaboda tunateseka kweli kwa sababu ya hii barabara.
Tunateseka kweli, kwa sababu kweli saa zingine unatoa mzigo huko mashambani kweli, ambako ufikisha hapo town imekuwa kazi kweli. Barabara inatupa changamoto kweli. Kama rais wetu anaweza tusikiza kweli, angekuwa hii barabara angetoa, anaweza tufanyia wema kututengenezea hii barabara, asiwe pia anazindua vitu na hatuoni mafanikio yake.
Mimi nikiangalia upande wa wakulima bado hatujafikiwa kwa sababu tuna changamoto sana. Kutoa mazao yetu shambani imekuwa ni shida. Tumekuwa barabara hii inafanya tuuze vyakula vyetu kwa bei ya chini, manake hakuna watu wanataka kuja kwa barabara ambaye haina lami. So mimi naomba serikali tukumbuke ile ahadi ilitupatia barabara, tunaomba uweze kutupatia.
Tuna changamoto sana ya ukulima kwa sababu tukijaribu kulima sehemu ambayo ni kama kule chini, tunakuta sasa hata tukija kuvuna tunavuna gari haziingii kule, unakuta sasa ni tinga zinakuja kule inatoa hizo mzigo, unakuta ikifika mahali ambayo inayofaa tunaumia sana kwa sababu tinga ndio inaenda na hiyo chakula yote.
Sisi tunaangalia tunasema rais alikuja akazindua barabara, lakini sijui alizindua tuwekewe lami ama ni kukwaruza, kwa maana hii ni kama mchezo wa paka na panya. Leo hii tunaona matingi imekuja inakaangua barabara. Sasa je, rais alisema ikaanguliwa ama ni lami anaweka? Juu hii kukinyesha hakuna kitu, ni kuharibu, ameharibu. So tunaomba kama ni lami tuwekewe lami. Hiyo ndio tunalilia tu watu wa Kajiado Rombo. Asante sana.
Haya, asante sana Rashid, na umewasikia hawa ni wananchi kutoka hapa Rombo na wanasema tu hadi sasa bado shughuli hazijaanza hususan katika eneo hili la Kajiado. Inaarifiwa kwamba maeneo ya Taveta tayari shughuli za kukarabati barabara imeanza. Sasa tunasubiri labda lami ianze kuwekwa. Pia itakumbukwa kwamba katika kaunti ya Kajiado vilevile rais aliweza kuahidi kwamba barabara ya kutoka Isara kuelekea eneo la Imaroro, ukielekea mji wa Kajiado, pia aliahidi kwamba itaweza kukarabatiwa kwa sababu imeharibika sana, takriban kilomita 69. Kwa hivyo ni swala ambalo wahusika hususan wale maafisa wa KeRRA na wale wa KeNHA, kwa sababu ile barabara ya Kajiado inasimamiwa na KeRRA na hii vile vile inasimamiwa na KeNHA. Kwa hivyo ni swala ama changamoto kwao kuweza labda kutimiza ile ahadi ya rais. Kutoka hapa Rombo, Rashid, sina la ziada. Mimi naitwa Robert Masai.
Nyingi ya nchi zilizostawi kote ulimwenguni zimetegemea miundo misingi ama ujenzi bora wa barabara, na hususan nchini Kenya na hapa katika kaunti ya Narok, wananchi wameelezea hisia zao kutokana na hali hii, na hizi hapa semi zao.
Nikiongelea kuhusu county CC, Mr. Gatwa ameweza kutuwekea barabara na kutulimia barabara, imelimwa na ikifika in terms of drainage nayo tungeomba sana kama inaweza tengenezwa. Ningependa niongelelee hii barabara yetu ya
Zilijengwa na serikali kuu wakati ya road signage vandalism hata sio shida, shida ni barabara. Sawa, tuseme hazijachorwa, so sign, hakuna signage yoyote. Hizi barabara ziliwekwa katika hali ya upesi wakati ya Natembeya alipokuwa, kulikuwa na function ya national holiday, kwa ni Jamhuri Day ndio zile. Kwa hivyo ziliwekwa katika hastily, sio serikali ya kaunti ambayo iliweka hizi barabara. Ziko katika town ya Narok, ya Enkare Narok. Hakuna barabara ambayo Enkare Narok imejengwa na gatuzi la Narok.
Kitu ambayo inafaa kufanywa ni kwamba serikali inafaa iketi chini na pia inafaa ikuje kwa mwananchi haswa iweze kuuliza shida iko wapi, kwa sababu wanafanya tu vitu kuhusiana na barabara ambao wao wenyewe wameketi na kuelewana katika ofisi, lakini hawajakuja chini kwa mwananchi kuuliza shida iko wapi, ndio tuweze kuwapatia ambayo malalamishi yetu kuhusu barabara.
Barabara ni mbaya kwa sababu hakuna sign bump, hakuna hata ng'ombe zinakuja zinapita, although ng'ombe za Narok ni kama zinajua hii town, kwa sababu hata unaona zinajua or Magistrate zinaenda zinaota moto. Ng'ombe za town hata tuonai kama ni ng'ombe, ni kama watu, kwa sababu ng'ombe ikiona gari inasimamanga, gari inapita. Na ukiangalia ukweli, hiyo ng'ombe sio ng'ombe ya kawaida, kwa sababu sijaiona ng'ombe inaota moto, na wakati kuna nyesa zinatoroka wakati wa mvua, kwa sababu hii barabara ni mbovu kabisa. Tunataka wakase kwa upande wa barabara, waweke sign na waweke hii mabaru. Hiyo ndiye mzuri.
Hali ya barabara tuseme si mbaya, but kuna sehemu moja moja zenye zinatusumbua tu kama huko London, wanafaa watuangalie kidogo, but huku kwingine naona ndutu wamefanya kazi kusema ukweli, lakini barabara za side za London ndio shida kidogo, but huku kwingine mambo iko sawa, naona wamejaribu sana. Sasa tungeomba tu akanyangia hapo na ang'eng'ane zaidi, atuangalilie hata hiyo ya London Kuna place inaitwa Cornerstone, hiyo barabara watuangalie hata hiyo moja kidogo.
Hali ya barabara kwa saizi tunaona si mbaya, si kama hapo awali. Hapo awali barabara ilikuwa mbovu, lakini kwa saizi tunaona barabara iko sawa. Tunamshukuru gavana na tunaomba endelee hivyo hivyo kututengenezea barabara zetu, ingawaje bado kuna mabarabara bado zijatengenezwa kama ya kuelekea sokoni huko Lenana, pande hizo za London, Korea, Mwamba. So bado kazi iko. Ile kitu tunamuomba ni atutengenezee barabara ili pia usafiri na kazi iendelee. Kama barabara ni nzuri, transportation pia itakuwa vizuri ya kusupply vitu kwa maduka zetu. Kuna wengine tuko na maduka pande ya London, lakini ikinyesha ni ngumu kupata hizo vitu, inakuwa ngumu. Unaona? Wengine wako na mahoteli, kabla kutoka huko wakati kumenyesha inakuwa tabu. So tunaomba bwana gavana atushughulikie hiyo maneno, na bado tunampongeza na ile kazi anaendelea kufanya.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Hatujui sababu gani ilifanyika mpaka hii barabara inajikokota. Swali la pili ni kwamba wakati Mheshimiwa Sebuleni aliwahi fika Kapsakut akitoa pesa za NGCDF, alisema wiki moja hii barabara itaanza. Alitangaza hata kwamba contractor ako na deni na serikali ya milioni 2 tu. Na kwa nini kama contractor aliwahi lipwa pesa zote za hii barabara ama 3/4 of the cost ya hii barabara, kwa nini barabara haijaendelea? Kwa nini haijafanyika kazi yoyote? Swali, barabara ilikuwa mzuri wakati wa Maram, wakasema watatutengenezea lam. What we are asking is, kwa nini barabara haiendelei? Kwa nini ilisimama? Na kazi yenye inafanywa ni kazi duni. Hata ukiona mchanga yenye imewekwa leo kwa barabara ni mchanga tu, mchanga yani loam soil ya mchanga kutoka kwa shamba. Are they serious?
Location. Kwa kweli hii barabara ilianzwa 2022 na former MP ambaye ameshatoka. Kwa hivi sasa tunaona hii barabara imechukua muda bila kuendelea kujengwa. Kwa sasa hii barabara hii ni mbaya sana, bodaboda haipiti, watu wa mkuu haipiti na kila kitu, mambo ya machai, mambo ya maziwa ni shida kupika kwa soko. Kila siku tunaangalia maboda wanawacha mabodaboda zao kwa barabara, juu ya barabara ni mbaya. Tunataka kushukuru our area MP kwa sababu kazi yake ishaonekana, kwa sababu ile vile alisema contractor alishapewa pesa na ataendelea kufanya kazi. Tunaomba our area MP, kama hii contractor anasembea kwa kazi yake, tunaomba utoe na ulete contractor ingine ili hii barabara iendelee kwa njia iliyo mzuri. Kitu ya pili, tunaomba serikali iangalie hii barabara kwa sababu kama kuna mtu alisimamisha hii barabara, tunaomba aangaliwe na afukuzwe kabisa, alafu ingine aletwe contractor ingine.
Rashid Abdalla, unapoweka kikangoni wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali zinazosimamia ujenzi wa barabara humu nchini, kutoka kaunti ya Samburu tunamweka kwenye mizani kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ujenzi wa barabara za mashambani Jackson Magondo, na nao wakazi wa hapa. Barabara hii ni barabara mojawapo ambayo ipo chini ya halmashauri hiyo na ni barabara inayotoka mji wa Maralal kuelekea maeneo ya Loso, barabara moja ambayo inategemewa sana hapa. Ujenzi wa barabara hii ya kutundikwa lami umekwama, lakini mbona tuandikie mate ilali tuna wino. Tunao wakazi wa hapa. Mwanzo jitambulishe. Je, barabara hii imechukua muda upi? Imekwama kwa muda upi?
Barabara hii iliweza kutengenezwa na kuanzisha miaka 8 zilizopita na ni kilomita 17 na kilomita 2 tu ndio imewekwa lami.
Hivi kukwama kwa ujenzi huu kumewaathiri vipi ninyi kama wakazi wa maeneo haya?
Tumeathirika ya kutosha kwamba hii barabara haijawekwa hata trakta hata siku moja tena miaka hiyo 8, na kumekuwa kama laga, kumekuwa mawe, kumekuwa hata mashimo, na tumeathirika. Magari wanaenda garage kila siku, pikipiki zote zinalala njiani tu zikienda, na sasa tumeathirika ya kutosha.
Hata chakula ya mazao ya chakula hatuna kabisa mahali ya kupitisha.
Wewe kama mkazi na kama mkulima umeathirika vipi na kukwama kwa ujenzi wa barabara hii?
Ile shida ambayo ninaona hapa kwa hii barabara, barabara hii ni barabara ya maajabu sana, sababu ni barabara tunategemea na watoto kwenda hata shule, barabara ambayo tunategemea hata wamama tupeleke kwa hospitali, barabara ambaye hata tunategemea kwa hata mazao ya shamba tupeleke sokoni, hata mali yetu. Sasa tunaona hiyo kwa miaka 8 ambaye mwenzangu alisema miaka 8 iliisha, hii barabara ikisema inatengenezwa hata tumeshindwa. Sasa ile serikali yetu ambaye hata tunapea kura, tunaomba, tunapea kura au tusaidie hata kidogo. Kwa hivyo barabara imeimaliza hiyo miaka yote, hata tupiti sasa, hapitagi hata mtu apiti, wanyama inajaa hapa.
Kama dereva umeathirika vipi?
Mimi naitwa Andrew Leterewa, driver ambaye ninapitanga hii barabara kila wakati, na hii barabara imetusumbua kabisa. Sisi tuko na magari kila siku tunaenda garage, hata wagonjwa sometimes usiku tukupitisha hii barabara, ikinyeshanga tunalalanga hii barabara. Kwa hivyo tunaomba tu watu wa KeRRA, please mtuangalilie na hii barabara. Asante.
Tuseme na katibu. Huyu ni katibu wa muungano wa madereva wa magari ya uchukuzi ya barabara hii. Wito wako kwa kaimu mkurugenzi wa KeRRA anakutazama kwa sasa, wito wako ni upi?
Miaka mingi sana tumeweza kuwa kwa hii barabara, lakini tunaona iko na challenges sana, kwa sababu unaweza pata mara mingi tukijaribu kutumia barabara hii inafanya mara mingi sana watu maybe kuumia kwa hii barabara. Pia tuko na wakati tuna maybe tukiwa na wagonjwa tukiwapeleka hospitalini, mara mingi unaweza pata hata mgonjwa ni ngumu afikishwe hospitalini kwa sababu barabara ndio mbaya.
Naitwa Jos Leshori, mimi ni driver wa pande ya Rusuk. Hii barabara imetusumbua sana, tunapatanga hata wamama wale wajawazito kwenda kujifungua town, kufika kwenda wanajifungua kwa barabara, tukijaribu kupeleka hospitali Maralal. Sasa tunaomba tu serikali tutengenezee hii barabara kwa sababu imetusumbua sana. Kera.
Naam, asante. Ningeomba tu muweze kumpisha mpiga picha wangu. Tunapozungumzia barabara hii kuwa barabara ambayo inategemewa, akikuonesha kule ni barabara mojawapo ambayo hata maafisa wa usalama wanatatizika sana katika kuwakabili majahili ambao wameishi tangu jadi kuwatatiza wakazi wa maeneo haya ya Losuk na maeneo ya mpakani mwa kaunti ya Samburu na Baringo. Kwa hiyo shughuli nzima ama kibarua kizima kinasalia mikononi mwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya KeRRA Jackson Magondu, kuona kipi atakuwa na azamia, atawakwamua vipi wakazi wa maeneo haya wanaotegemea barabara hii kwa uchukuzi na hata kusafirisha mazao yao hadi mjini, kutoka Losuk hadi mjini Maralal au usafiri wa Maralal hadi Losuk. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tutapata tena fursa kuongea na wananchi kuhusu hali ya mabarabara katika nchi yetu ya Kenya. Wacha tusikie wanayapi katika mada ya leo. Karibu nianze na jina.
Kwa majina naitwa Joseph Kimeu, mkaaji wa Machakos. Nikiongelea barabara za nchi yetu ya Kenya ni kwamba barabara za nchi yetu ya Kenya haziko kwa hali nzuri sana, na kuna maofisi husika na barabara, lakini ningewasihi wafanye kazi na wazingatie mabarabara ikuwe vizuri sana. Kama zingine ziko na pothole, zingine ziko na ijatengenezwa vizuri, inawekwa lami, baada ya wiki mbili inakuwa mbaya. Sijui shida iko wapi. Kwa hivyo nauliza maofisa husika waangalie hii pesa ya barabara imetengewa barabara, aswa iende kwa barabara, iache kuchukuliwa aidha inaenda kwa sehemu tofauti, iende kwa barabara, itengeneze barabara vizuri. Ukute tukipita kwa barabara hakuna mashimo, hakuna mchanga, hakuna hii, hakuna vumbi.
Kwa sababu leo tunazungumzia barabara, na ningependa sana kuzungumzia Kangundo, especially Kangundo Mwala Road, kwa sababu kila wakati tumekuwa tukiona budget ikitengwa. Kama ukiangalia mwaka wa 2020 kulikuwa na budget ya 7 billion ya kutengeneza hiyo barabara, haikutengenezwa. Sasa hivi majuzi tumeona wakisema watatengeneza hiyo barabara. Mimi ningependa kuuliza the representative ambaye ni Fabian, kwa nini kila wakati tunaambiwa pesa zimetengwa lakini hatuoni barabara ikitengenezwa? Ni kazi gani ambayo amepewa na wananchi wa Kangundo ambayo akifika kule afanyi kazi? Tunataka kusema kwamba representative ambao ndio elected members of parliament wafanye kazi yao, kwa sababu Hawa ni watu wamekuwa wakitembea na rais. Wewe ukiangalia Bwana Fabian anatembea kila siku na bwana rais, lakini barabara zake zote hakuna yenye imetengenezwa. Ningependa kusema kwamba afanye kazi na wananchi raundi hii tuchanuke, tuchague viongozi ambao wanaelewa kazi.
Ukiangalia barabara zetu hapa mjini hakuna barabara tangu wakati wa tamu huu uanze, sasa ni miaka 3, hakuna barabara yoyote imekarabatiwa. Barabara ambayo tulikuwa tunadanganywa nayo ni mbunge wetu Caleb Mule, ni barabara ya kutoka Mwanyani kwenda mpaka Katoloni, na hiyo ni barabara ilikuwa ya miaka 7 iliyopita na ilikuwa ni kandarasi yake, akakula pesa hakuimaliza. Sasa ndio kidogo imeanza kukarabatiwa. Kwa hiyo mimi ningeomba hivi, wabunge wetu acheni kwenda kuomba. Hii ni pesa mko nayo, mko na milioni 60 ya road maintenances na hakuna kitu tunaona katika mabarabara zetu hata zile za mchanga. Asante.
Na hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti la Machakos wakiongelelea mada ya leo ya barabara. Kutoka Machakos, mimi ni Enoch Musui.